Rais Samia jana amefanya mabadiliko ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala, wakuu wa wilaya. Kwa hiyo katika mkoa wetu tunayo mabadiliko madogo. Katibu wetu tawala wa mkoa Mheshimiwa Msalika Makungu amepata uhamisho kwenda mkoa wa Rukwa, na sisi tutapata katibu tawala mpya kutokea Rukwa, ndugu yetu Kusaya atakuja kuripoti, tutaendelea naye na kazi. Lakini wakuu wa mikoa kadhaa wamefanyiwa mabadiliko, lakini imempendeza Rais mimi niendelee kuwa mkoa. Kwa hiyo ninawashukuru sana Wanamara kwa dua zenu, kwa ushirikiano wenu, lakini pia ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi bado hapa Mara bado nipo nipo sana. Kwa hiyo hapa hatoki mtu mpaka kieleweke. Lakini pia aliyekuwa mkuu wetu wa wilaya hapa Kanali Mtenjele amepatiwa mabadiliko, ameelekea wilaya ya Tandahimba mkoa wa Mtwara, na hapa tunaletewa kanali mwingine wa jeshi, Kanali Siumbu atakuja kuripoti hapa Tarime. Inaonekana Tarime mnapenda makanali, kwa hiyo na rais anazingatia hilo. Kwa hiyo Kanali Siumbu atakuja kuripoti. Kwa hiyo atakapokuja tumpe ushirikiano mkubwa ili aweze kufanya kazi zetu vizuri. Lakini pia mkoa wetu wakurugenzi wawili wa Bunda wote wameondoka, tutapata wakurugenzi wawili tena, lakini wengine wote wanaendelea kubaki kama ambavyo walivyo. Kwa hiyo baada ya hayo niseme nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge na mbunge wa Tarime vijijini Mheshimiwa Waitara, yeye huwa hana shughuli ndogo, yeye ni mtu wa kazi, ninamfahamu vizuri. Tukiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam tulikuwa wote, alikuwa presidenti wangu, kwa hiyo ninamfahamu sana. Mwita hana kazi ndogo, hana shughuli ndogo. Kwa hiyo aliponialika hapa kuja, basi sikuona sababu ya kutokuja. Nimekuja kumuunga mkono yeye, kuwaunga mkono wana Tarime vijijini kwa kazi ambayo mnaendelea nayo ya kuimarisha michezo. Mheshimiwa mbunge, wewe chapa kazi, wewe usiogope hili wala lile, kwa sababu kazi ya uongozi wa kisiasa ni kazi ngumu, ni kazi ambayo inahitaji watu ambao wana ujasiri, wanajiamini na wanachapa kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na waheshimiwa madiwani, viongozi wengine wote, endeleeni kumtia moyo mbunge wetu, endeleeni kumsaidia mbunge wetu, endeleeni kushirikiana na mbunge wetu. Na sisi viongozi ndani ya serikali, sisi hatuna watu mifukoni kwetu. Sisi tunafuata utaratibu uliowekwa na serikali kwamba mbunge wa Tarime vijijini ni Bwana Mwita, tutafanya naye kazi, tutampa ushirikiano, tena ni ushirikiano wa 100%. Kwa hiyo na viongozi wengine, waheshimiwa wabunge wengine, juzi nilialikwa pale na Mheshimiwa Mathayo, alifanya kazi yake nzuri, alizindua Mathayo Cup na mimi nilimzindulia vizuri. Na hapa nimekuja kwa Mheshimiwa Mwita Waitara. Utaratibu wangu mimi kama kiongozi wa serikali, kwanza huwa nawaambia watu, huwa sipendi kuchaguliwa marafiki wala kuchaguliwa maadui. Marafiki nitawachagua mwenyewe kwa kazi zangu na maadui nitawatengeneza mwenyewe kwa kazi zangu. Kwa hivyo wako watu wakiona unaenda pale wanaanza maneno maneno. Nataka niwaambie, mimi ni kiongozi mkomavu, nimeshahudumu kama mbunge, ninafahamu wajibu wa mbunge, lakini pia nimehudumu kama mkuu wa wilaya zaidi ya miaka 7, ninao uzoefu wa kutosha. Na waheshimiwa wabunge ni watu muhimu sana katika mkoa, katika wilaya. Kwa hiyo wakuu wa wilaya wawape sapoti ya kutosha waheshimiwa wabunge kwenye wilaya zao. Na mimi nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waitara, nikiwa mkuu wa mkoa huu wa Mara, Nitakupa ushirikiano wa kutosha kwenye kazi zako,